Nyumbani mashetani yamejaa. Shida zikitokea tuandamane. Serikali ya Magufuli ilipoteza pesa. Kumbe shehe, nataka niwaambieni kina mama, shida tulizonazo sisi tumezichuma wenyewe kwa mikono yetu, na hivi ni viboko vya Mungu. Qur'ani ilishakuja kitabu. Mungu alisema kwenye Qur'ani, sikiza aya, sijahama kwenye hiyo mada. Mungu alisema hivi, ma kana rabbuka muhlika alqura hatta yab'atha fi ummiha rasula yatlu alayhim ayatina wama kunna muhliki alqura illa wa ahluha dhalimun. Hili ni tangazo la kamanda wa Field Force. Serikali za dunia zilichukua maneno ya Qur'ani wakaingiza kwenye maisha yao. Sisi tukasema serikali inajua, kumbe walitoa ndani ya Qur'ani. Ukitaka kumtafuta askari wa magereza yule mbaya mwenye kutisha, yupo kwenye Qur'ani. Ukimtaka afisa uhamiaji anayeuliza passport unapovuka mpaka wa Tanzania, anapatikana ndani ya Qur'ani. Ukimtaka askari anayekupokea Ikulu kwa furaha, wewe ni mgeni wa rais, anapatikana ndani ya Qur'ani. Subhanallah, serikali haina jawabu. Ukiitafuta TRA, mamlaka ya mapato ya kodi na ushuru, iko ndani ya Qur'ani. Sasa kuna kitu gani? Ndio maana Mungu akasema hii Qur'ani ni huda lilmuttaqina, ni mwongozo kwa yule anayetaka kumcha Mungu. Hakuna kitu kilibaki humo. Ni mengi ya kusema sana, lakini tutafanya nini? Wenyewe mmekuja slow motion. Mmekuja, yani hapa angelikuwa ni mama mmoja msichana wake anaolewa, mnaitwa kuchagua mchele, mmekuja saa 4. Kwa sababu wanawake wanapenda sana harusi. Na wakati mmechagua mchele, iko supu inachemshwa, mtakula na mandazi na kuna mziki unaimba. Harusi bado huo ni mchele tu. Lakini kwa sababu ni Mungu, unakuja pole pole. Sijui niende, sijui nirudi, inna lillahi. Wallahi tujipange. Hatujaipenda dini bado. Tunaendelea. Ndio Mungu anasema wakadhalika najizi man asrafa, na hivyo ndivyo tutakavyowalipa wakina nani? Man asrafa, wale waliopindukia mipaka, walam yu'minu bi ayati rabbi, hawakuziamini aya za Mwenyezi Mungu. Wal adhabul akhirah ashaddu wa abqa, na adhabu ya akhira ni kali yenye kuendelea milele. Haya ni madhara ya wale waliokaa duniani wakajiita majina mazuri ya Kiislamu, lakini wakapata sheria zao wanazoota ndoto wenyewe. Wallahi ni hatari sana. Tumeelewana kina mama eh? Yaani hapa sijaongea haya za kina mama, ninaongea tu mawaidha. Sheikh hapa ameniambia kuna muhadhara wa wanawake utaandaliwa, tuje tumtaje Mariamu. Sio Mariamu Andala, yuko Mariamu original aliyemzaa nabii mbarikiwa kwa wana wa Israeli. Huyo ndio dada bora mpaka Mungu amemtaja kwenye Qur'ani mara 36. Mariamu, kwa heshima na tabia aliyokuwa nayo. Sasa tukimtaja yani kwa wakina mama wangesoma hii surati Maryam, wakasoma na Al-Imran kuhusu mama yake Mariamu wakati anamzaa Mariamu, wallahi kama tungesoma na tukazingatia, Allahu akbar, hakuna mama angekubali mtoto wake awe mjinga kwenye mambo ya dunia. Lakini kwa sababu dini tumechukua kama show tu, nikiitwa Fatuma inatosha, nitafunga Ramadhani nikoroge uji, siku ya Idi nikumute mkeka niende Kambarage nikaswali nirudi nyumbani, ile mchele nimalize Ramadhani, kwa heri Mungu, kwa heri, nitaswali tena Ramadhani ikija. Huo ndio Uislamu tunao, alafu tunataka kwenda peponi. Sasa tunaendelea na mpango wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasemaje? Sikiliza vile Qur'ani ilishuka kwa shida. Mungu anasema hivi, anasema innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin 'inda dhil arshi makin muta'in thumma amin wama sahibukum bimajnun walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Hivi ndivyo ilivyokuja Qur'an.
Sasa sikiliza vile ilivyokuja ili uelewe. Kwanza Mungu kabla hajateremsha Qur'ani anamsifu malaika Jibrilu, ndiyo muaminiwa mwenye nguvu, malaika super power kwa malaika wenzake wote mbinguni, ndiyo aliyeaminiwa. Chukua hii Qur'ani mpelekee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aitumie kama sheria kwenye ardhi, dunia ipate salama. Sasa Mungu anamwambia Jibrilu, anaifahamisha dunia, innahu laqawlu rasulin karim, na hii kauli yetu ya Qur'ani, rasulin karim, tulimpa mjumbe wetu malaika Jibrilu karimu, malaika mkarimu, tena mwenye heshima na adabu. Tena huyu karimu anasema hivi, anasema aliposema innahu laqawlu rasulin karim, Mungu akisema dhi quwwa, ni malaika mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwenye nguvu kuliko viumbe wote wenye nguvu unayewajua wewe duniani na mbinguni. Ni malaika mwenye nguvu ya ajabu, dhi quwwa, ana nguvu. Tena Mungu anamsifu anasema inda dhil arshi makin, ni malaika mheshimiwa, heshima ya hali ya juu na malaika wenzake huko mbinguni. Tena malaika huyo muta'in thumma amini, ni mtuifu kisha ni mwaminifu sana. Kwa nguvu alizopewa Jibrilu na Allah, Mungu aliamini hakuna majini wala mashetani wataweka ambush katikati ya hewa wamnyang'anye Jibrilu aya moja eti iende kwa mtume ikiwa imepungua. Hilo jambo haliwezekani. Wakati Qur'ani inashuka, upepo ulikuwa unasimama, majini na mashetani wale wabaya wote wanakimbia, wanakwenda mpaka kwenye ukingo wa dunia, wananyamaza kimya. Jibrilu anateremsha Qur'ani. Kama rais tu akipita barabara Shinyanga zote zinafungwa, maofisa wote wanatoka ofisini, watoto wa shule wote wanaambiwa twendeni barabarani, mkae na maua, muimbe, rais anapita. Huyo ni binadamu wa dunia tu, alizaliwa na wanawake, anaheshimiwa kiasi hicho, au sio jamani? Ni binadamu tu, kazaliwa na mama maternity na kitovu kikakatwa, akanyonyeshwa maziwa, amekuwa amepewa jaa ya ukubwa wa dunia, akitembea barabara inafungwa. Wakina mama wanakuja na kanga, wanapiga vigelegele, anapita mwanaume huyo. Huyo ni binadamu. Sasa je, Qur'ani wakati inashuka, upepo ulisimama, majini na mashetani walikimbia mpaka ukingo wa dunia, mwisho wanajificha. Jibrilu anateremka, malaika mwenye nguvu mheshimiwa, analeta sheria duniani ili dunia ipate salama. Wakati Jibrilu analeta Qur'ani, alichomoa mbawa zake zote 600. Jua lilimulika juu ya mbawa za Jibrilu, duniani pakawa na kimvuli cheusi, jua alionekani. Muhammad alipomuona Jibrilu alizimia, akaanguka, akapoteza fahamu kama mtu mwenye kifafa. Ndiyo maana Mungu anasema hivi, wama sahibukum bimajnun. Maana yake Mungu anamtetea Muhammad kujibu hoja ya makafiri. Makafiri walisema, angalieni mtume wa Waislamu, eti Waislamu ndio wasema mtume wao anaanguka kifafa, huyo ndiyo mtume wa Waislamu? Huyo ni mgonjwa tena wazimu huyo. Ndiyo Mungu akasema, wama sahibukum bimajnuni, na Muhammad sio kichaa wala sio mwenda wazimu wala sio majununi kama mnavyofikiria nyinyi. Mungu akaongeza akasema, wala kad raahu bil ufuqil mubini, tumemuonesha mambo ambayo nyinyi mkiona mungezimia na wengine mngekufa. Tumeelewana? Ndiyo Mwenyezi Mungu akamwambia Jibrilu, jipunguze kwa umbile lako unalokwenda kwa Muhammadi, hajazoea kukuona ukiwa na umbile kubwa kama hilo, ndiyo maana amezimia, makafiri wanamtukana. Nenda kwenye maumbile ya kawaida tu yale aliyokuzoea wakati ukienda Jabali Hira, nenda vile vile. Basi Jibrilu akawa namna hiyo, na Muhammad alipewa uwezo wa kumuona Jibrilu huko mbinguni. Kwenye sura nyingine Mungu anasema bil ufukil ala, Muhammad alimuona Jibrilu kwenye mbingu za juu za juu, bil ufukil ala, kule hata Ya ulimwengu hata ikiwa ya Amerika haiwezi kuona. Muhammad alifunguliwa kuona hiyo, ndiyo maana alizimia. Tumeelewana jamani? Hii ni Qur'an. Leo sisi tumeidharau dharau. Shule ndio hizi zinafungwa, watoto basi wapelekwe madarasa. Wakina mama kazi yenu nioshe vyombo. Mama naye amefungua kibanda anauza nyanya chungu hapo na vitunguu. Kaa hapo Hussein uza vitunguu. Mama yuko ndani anachati na simu. Angalia tunapopata hasara, au sio jamani? Na nyinyi ndio mnasababisha watoto wasiende madarasa. Sasa alhamdulillah. Wacha nimalizie, muda umeisha.